Ukiota ndoto umebeba mzigo au ukiota ndoto inayoashiria kubeba mzigo au kifurushi cha mzigo, je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana tafsiri ya ndoto hii. Wako watu ambao wanaota wamebeba mzigo lakini hawajui, je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Kwa siku ya leo nimekuletea tafsiri ya ndoto hii. Unapoota ndoto inayohusiana na mzigo au ukiota ndoto umebeba mzigo, je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Kabla hatujaendelea, kama ndio mara yako ya kwanza, ningependa kukumbusha pia tayari tafsiri za ndoto mbalimbali tayari tumeshazituma kwenye channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Unaweza ukafuatilia tafsiri zote. Kuna vitu vikubwa sana ambavyo tumejifunza, nimefundisha pale, lakini pia unaweza ukajifunza. Nimefundisha tafsiri pamoja ndoto pamoja na tafsiri yake na namna ya kufanya unapoota ndoto hiyo. Lakini pia kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, ningependa kukukumbusha unaweza ukasubscribe chini ya video hii kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Ukifanya hivyo tu utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, kuna jambo kubwa sana ambalo utajifunza na litakusaidia. Ukiota ndoto umebeba mzigo au ukiota ndoto umebeba kifurushi cha mzigo, je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Nitakwenda kupa tafsiri ya ndoto hii, lakini pia nitakufundisha namna ya kuomba unapoota ndoto hii. Kwa hiyo ukiota ndoto inayohusiana na mzigo au ukiota ndoto umebeba mzigo, je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Anapenda utambue kuwa kubeba mzigo inaashiria hali mbaya katika mateso na umaskini. Ukiota ndoto ukajiona ndotoni umebeba mzigo, au ukiona mtu kwenye ndoto amebeba mzigo, yamkini unaweza ukajiona wewe ya kuwa umebeba mzigo, au ukamwona rafiki yako, ndugu yako, mtu wa karibu amebeba mzigo, unamuona amebeba mzigo, anahangaika sana. Ndoto hii ukiona ndoto inayohusiana na mzigo, ndoto hiyo inaashiria, ukiona umebeba mzigo na unakutesa, ule mzigo uliokubeba unahangaika kuunyanyua, ule mzigo uliobeba yaani mwenyewe unakushinda nguvu. Ukiota ndoto hii huwa inaashiria hali mbaya katika hali mbaya na mateso na umaskini. Hali mbaya katika hali mbaya ya mateso lakini pia na umaskini. Kwa ukijiona katika ndoto umebeba mzigo au ukamwona mtu ndotoni amebeba mzigo, ndoto hiyo inaashiria hali mbaya. Ukiona ndoto inaashiria inaonyesha mzigo, umebeba mzigo na unahangaika na ule mzigo, au ukamwona mtu anahangaika na ule mzigo, ndoto hiyo inaashiria hali mbaya katika mateso na umaskini. Kwa ukiona ndoto hii huwa inaashiria hali mbaya na mateso katika hali mbaya katika mateso na umaskini. Sasa kitu cha kufanya baada ya kuota ndoto hii, watu wengi wamekuwa baada ya kuota ndoto wanakuwa wakipuuzia ndoto ambazo wanaziota. Unakuta mtu ameota ndoto ila anaipuuzia ndoto ambayo anaiota. Nataka nikwambie ndoto unaiota huwa imebeba maana. Usipende kupuuzia ndoto unaiota kwa sababu ndoto unaiota siku zote huwa imebeba maana. Kwa hiyo baada ya kuota ndoto hii, unachotakiwa kukifanya, omba kwa bidii kufuta mipango yote ya mapepo inayoshambulia vyanzo vya mapato yako. Naomba hekima kwa ajili ya kufanikiwa. Kwa hiyo baada ya kuota ndoto hii, unachotakiwa kukifanya, omba kwa bidii, ukifuta kila mipango ya mapepo inayoshambulia vyanzo vya mapato yako, na pia omba hekima kwa ajili ya kufanikiwa. Omba kwa bidii kufuta mipango yote ya mapepo, mipango yote ya giza, mipango yote ya magonjwa, mipango yote ya giza ambayo inashambulia vyanzo vya mapato yako. Nataka nikwambie kitu, ipo mipango ya giza ambayo inaweza kushambulia vyanzo vya mapato yako. Na kumbuka, vyanzo vya mapato vinaposhambuliwa na ulimwengu wa giza, maana yake vitakusababishia uwe maskini, vitakusababishia uishi kwenye maisha ya duni. Kwa kitu ambacho unatakiwa kukifanya baada ya kuota ndoto hii umebeba mzigo ambao unahangaika nao. Ndoto hii baada ya kuota ndoto hii unachotakiwa kufanya, omba kwa bidii kufuta mipango yote ya mapepo inayoshambulia vyanzo vya mapato yako. Lakini pia naomba hekima kwa ajili ya kufanikiwa. Omba hekima kwa ajili ya kufanikiwa. Unaweza ukasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wa 18. Unaweza ukasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wa 18. Unaweza ukasoma na andiko hili kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wa 18. Imeandikwa, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Muona neno la Mungu nasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Maana yake unatakiwa muombe Mungu akupe nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hakikisha unasimama katika maombi haya, ukimuomba kwa bidii kufuta kila mipango yote ya mapepo inayoshambulia vyanzo vya mapato yako. Lakini pia omba hekima kwa ajili ya kufanikiwa. Mwambie Mungu, ninaomba hekima. Imeandikwa kwenye kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokewa, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Kwa hiyo unamwambia Mungu, ninakuomba nipe hekima ya kufanikiwa katika biashara, nipe hekima ya kushinda, nipe hekima ya kufanikiwa kiuchumi, ya kufanikiwa kibiashara, nipe hekima. Unahakikisha unapata muda wa kutosha wa kuomba. Unapofanya hivi, utaona nguvu za Mungu kwa namna ya ajabu. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Lakini pia kama we bado hauja subscribe, hakikisha una subscribe chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Tukutane kipindi kijacho na kupenda sana. Lakini pia usisahau kushare linki ya video hii kwa ndugu, jamaa na marafiki. Wewe utakayeshare link ya video hii kwa ndugu, jamaa na marafiki, Mungu akubariki sana.